Tuvunje mkutano tukapumzike. Jua kali jamani, mimi nawaonea huruma nyinyi. Tuvunje mkutano tukapumzike. Haya basi, nione mmechangamka. ACT Wazalendo, bado kabisa. ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, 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 Wazanzibari safari, Wazanzibari safari. Asante sana. Sasa naomba kwa pamoja, na naomba msiniangushe. Mko tayari? Maana Bimani kajitahidi hapa, lakini mkamuonea ndugu yangu, mmemwangusha kidogo. Tunataka ahadi yetu kwa Wazanzibari ivume katika kila kinywa na idunde katika masikio ya kila Mzanzibari. Hasa kawaambia, kauli yetu ni Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Sasa nataka niusikie uwanja mzima ukivuma katika hilo. Tuko tayari? Hebu waliokuwa tayari nione mkono juu. Tuko tayari? Haya, hapo hapo. Zanzibar moja, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Twende pamoja. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Asanteni sana ndugu zangu. Nikianza na kiongozi wa chama chetu, mpenzi wetu ndugu Zitto Zuberi Kabwe, mwenyekiti wa chama taifa Babu Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu mwenyekiti upande wa Tanzania Bara ndugu yangu Dorothy Semu, katibu mkuu Ado Shaibu Ado, viongozi wengine wote mliohudhuria hapa, wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Leo ni siku ya furaha sana. Ni siku ya furaha kwa sababu leo tumekuja kufungua rasmi hatua ya pili ya safari yetu, na inshallah haisiti mpaka ndani ya viwanja vya Ikulu ya Zanzibar. Na tofauti na wengine, sisi hatutaki kufika pale kwa malengo mengine isipokuwa ni kukurejesheni Wazanzibari mamlaka kamili ya nchi yenu. Hiyo ni haki yetu na hatutanyamaza kuisema na kuidai. Ndugu zangu, mimi nimepangiwa kuja kusalimia tu leo hapa. ACT Wazalendo, nasema nimepangiwa kuja kusalimia, lakini siwezi kuondoka hapa mtupu mtupu juu ya jukwaa hili.
Ndugu zangu, kuna watu wananuna sana, kuna watu huvimba sana wakitusikia tunawasema au tunaikosoa serikali. Lakini nimewahi kusema na leo narejea hapa kwamba kama hutaki kusemwa, wacha siasa kauze ice cream. Nirejee tena, nawaambia tena, kama kuna mtu hataki kusemwa kwenye siasa, awache siasa akauze ice cream. Na huwa anasema hata huyo muuza ice cream, kuna siku binadamu sisi tutasema leo ice cream imepungua sukari, kesho tutasema imeyeyuka, si ndivyo? Seuze wewe ambaye uko ulipo kwa sababu ya mamlaka yetu sisi wananchi. Na bahati mbaya zaidi kwamba hata hayo madaraka hatukuwapa. Au mliwachagua nyinyi? Mliwachagua? Mliwachagua? Walokuwa hawajawachagua, hebu mkono juu. Kwa hivyo na mimi ndo utangulizi wangu, nawaambia kwamba mkinuna, mkivimba, mkipasuka, tutaendelea kukusemeni na kuwasemea Wazanzibari. Na katika hayo nianze la kwanza. Leo ni furaha, nimesema pale mwanzo, na furaha zaidi kwamba tumekuja kufungua mikutano katika visiwa vya Zanzibar kwa kuwapa heshima maalum wananchi wa Nungwi kuja kuianza mikutano hii hapa Nungwi. Ndugu zangu, hili halikuwa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tunathamini na kujua ujabari, ujasiri na ushupavu wa watu wa Nungwi na watu wa Kaskazini katika mapambano ya kuikomboa Zanzibar. Na mimi nataka kutumia fursa hii kwa niaba ya chama kukupeni pongezi maalum kwamba licha ya misukosuko yote, licha ya kuuliwa watu hapa 2020, au hamkuuliwa hapa, lakini bado Nungwi na Kaskazini Unguja inasema hakuna kurudi nyuma mpaka CCM tuwang'oe madarakani katika visiwa hivi. Kwa hivyo la kwanza tunawapongeza. Na Nungwi na Kaskazini ina siri yake na ina sifa yake katika kulisimamia hili. Kwa hivyo tunawapongeza sana kwa hilo. La pili, tunawapa pole kwa yale ambayo yamewakuta mwaka 2020. Lakini tunawaliwaza kwamba hayakuwa yenu peke yenu. Kila mmoja aliyosimamia mabadiliko ya kheri katika nchi yalimkuta ya kumkuta. Lakini tumesema, na sisi wengine mlituona, tulipopata nguvu ya kunyanyuka tu Tumesema pale pale safari. Kwa hivyo tunawashukuru na tunakuwapa pole. La pili ambalo ndio neno langu la leo, niwapishe wengine kwa sababu ya muda. Kuna fununu kwamba yale yaliyotendwa mjini sasa yanataka kuja Nungwi na ukanda mwingine wa pwani katika eneo hili. Mnajua pale mjini kuna majengo ya kihistoria, kuna skuli za kihistoria zimetolewa kwa wafanyabiashara kugeuzwa hoteli, na maarufu miongoni mwao ni skuli ya Tumekuja. Tulipohoji tukaambiwa ati imechakaa, tunajengewa nyingine Mwembeladu, Tumekuja kapewa mfanyabiashara. Nikahoji mimi kwamba huyo aliyempa eneo muhimu kama Tumekuja kuonesha utukufu wa Zanzibar kwamba skuli zilijengwa maeneo kama yale yameelekea baharini, skuli ya kifahari miaka hiyo, kwamba wewe ungelikuwa una nyumba yako pale ungekubali kuitoa ukajengewa Mwembeladu? Hilo hatujapata jibu mpaka leo. Lakini ambalo tunapata fununu ni kwamba sasa mpango huo unataka kuhamia katika ukanda wenu, kwamba weshamaliza maeneo, sasa skuli zetu kwa sababu ziko katika maeneo karibu na fukwe zinataka kutolewa kwa kisingizio kwamba tunajengewa nyingine. Tunamwambia kama ana mema sana wewe unataka kutujengea, azijenge hapo zilipo skuli, zibakie kuwa skuli. Lakini huu ujanja wa kuchukua maeneo ya maana ya wananchi halafu mkawalaghai kwa kwenda kuwajengea maeneo mengine, nyinyi mkafaidika, Wazanzibari hatuwezi tukayakubali hata siku moja. Na mie nikutoeni wasiwasi wananchi, wache wafanye wanayoyafanya, wache wafanye wanayoyafanya. Wamebakisha hawa miaka miwili na nusu tukijaliwa, wamebakisha miaka miwili na nusu. ACT Wazalendo ikiingia madarakani tu, mikataba yao yote, mauzaji yao yote yalokuwa ya ovyo, tunakwenda kuyachunguza na tutayabadilisha yote, tuyarejeshe kama yalivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo hao wanaouziwa wajitambue katika hilo. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wangu wananchi wa Nungwi. Chama chenu kitaendelea kusimama, na kama na mipango hiyo wakubwa tunawaambia, tunawaangalia kwa macho mawili. Sisi letu ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba nchi hii inapata mabadiliko, na tuwaambie kwamba viongozi wenu sote tumesimama kitu kimoja, na mmetuona hapa leo, hamjatuona? Hakuna kurudi nyuma mpaka tuhakikishe Zanzibar imerejesha mamlaka yake kamili katika visiwa hivi. Mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Mnaitaka nchi yenu? Hebu niuone sasa uwanja mzima. DJ lete nyimbo yetu. Nyanyukeni Pemba na Unguja, tunataka nchi yetu hii haina hoja.